Mbele ya mwenyekiti wa wazazi ni kuhusu uzazi wilayani. Tukienda pale akina mama kujifungua, tunachofanyiwa sicho. Tungeomba mchunguze. Nikikumbuka au nikinukuu hayati wetu ambaye alikuwa rais wetu aliyetangulia mbele za haki, alisema, mama, napenda hata mama mzee kama anakuja bungeni aje na mtoto mgongoni. Lakini tukienda wilayani, bahati mbaya ukipata uzazi pingamizi tunanyanyasika. Kila kitu nikanunua, kila kitu kanunua, kila kitu kanunua. Hata kumchunguza mama kidonda amefanyia operation inabidi utoe hela ulipie ndio aende wamchunguze kidonda. Kwa hiyo hilo kama mwenyekiti wetu na serikali yetu ndio tumeshika dola, tunaomba mliangalie hilo kwa sababu akina mama,
Sema tulipie kwa ajili ya nini?
yaani kwa ajili ya huduma zote. Mfano mimi leo nimeshikwa na uchungu, naenda kujifungua, naenda na kadi yangu ya kliniki, nafika pale wanasema tunaingiza kwenye kompyuta, unalipia. Unaenda kule kwenye mapokezi, bahati mbaya au bahati nzuri ukapata uzazi pingamizi kufanyia operation, wanakuandikia karatasi, umekuja na nani, tunaomba katuletee vifaa hivi, duka lile kule nje kanunua. Unaenda kule unanunua zile dawa au vifaa vyote walivyoandika pale, unaleta. Wamejifungua yule, wamemsaidia, wanaposema saizi yupo kupumzika, wanakuandikia karatasi lingine, katuletee dawa, mabomba, kila kitu. Unarudi naye, wamekuruhusu kwenda kumchunguza kidonda kwamba zile kamba zinaendeleaje. Unaenda unalipia, ndio wanaenda kumchunguza. Kwa hiyo yani upande huo tunanyanyasika wakina mama tunaojifungua. Kero langu.
Ya mama hapa kwamba kwenye hospitali ya wilaya kuna shida katika wanawake wanaojifungua, wanatozwa gharama kubwa. Ni kweli hayo malalamiko inawezekana yana uhalisia, lakini nataka niseme tu mkataba ambao mimi mwenyewe ndio mhusika wake na niliwekwa ndani kwa sababu ya mkataba huo wakati ule. Mkoa wa Songwe hauna hospitali ya mkoa, unaendelea kujenga ya kwake. Kwa hiyo waliomba kwa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwamba wanaomba waitumie hospitali ya wilaya ya Mbozi itumike kama hospitali ya mkoa. Lakini madiwani tulisema sisi wananchi wa Mbozi hospitali yao ni hii ambayo sheria inasema mama na mtoto mpaka miaka 5 atatibiwa bure. Si ndo sera ya nchi? Sasa sisi watatibiwa wapi? Tukatoa mapendekezo kwamba hospitali ile ya mkoa iende Mbozi Mission, hii tubaki nayo. Lakini kwa sababu ya siasa mimi nazijua jua zikaleta shida, tukasema sawa, vinginevyo hii tusitoe isiyo ya mkoa, ninyi ndio katafuteni sehemu nyingine, ikaleta shida. Lakini moja athari ambazo tuliziona ni hizi: wanapowatoza zile pesa wanawatoza kwa vigezo vya hospitali ya mkoa, sio kwa vigezo vya hospitali ya nini, ya wilaya. Lakini mkataba tuliokubaliana, wananchi wa wilaya ya Mbozi watatibiwa kwa vigezo vya hospitali ya nini, ya wilaya, sio ya mkoa. Wananchi watakaotoka wilaya zingine nje ya Mbozi, hawa ndio watakaotibiwa kwa vigezo vya hospitali ya nini, ya mkoa, kwa sababu hospitali tuliyoiteua ya Nanyara ilishindikana kwenda kufanyiwa kazi, kwamba ambao ndio ingekuwa kama mbadala wa hospitali ya wilaya. Kwa hivyo ndugu yangu mzazi na wana Ukwile kwa ujumla wenu, tatizo hilo ni kubwa, na kama tu kujifungua mtu aliyefanyiwa operation wenyewe ndio amemfanyia operation, kidonda tu anasema kumwangalia tu akalipia. Hili ni tatizo, tutaua watu wengi. Na Chama cha Mapinduzi sio kazi yetu kuua. Maana na sera ya Mheshimiwa Rais marehemu hayati alisema tuzae, si ndio? Sasa kuzaa, nimemwona mtu mmoja anasema imekuwa laana. Hapana, kuzaa sio laana. Kuzaa ni thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wako watu wanahitaji kuzaa hawapati watoto. Wako watu matajiri wanataka kupata watoto hawapati. Sasa ukipata mtoto usijutie, furahia. Bado tutaendelea kulifikisha. Na mimi kama mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Mbozi nalichukua kama mlivyolisema, naenda kulifikisha. Kwa bahati mbaya aliyetia saini ya mkataba ule ni mimi. Vigezo hapo, kama ni kweli mnatozwa, Watu wa Mbozi, maana yake vigezo havijafanya, havijazingatiwa. Sasa mimi ni rai yangu pamoja na kulibeba, tutawaambia waondoke kwenye hospitali ya wilaya ya Mbozi waende kwenye hospitali yao wapi? Ya mkoa, ili wana Mbozi wabaki kunufaika na hospitali yao, kwa sababu sasa imekuwa mateso mkoa kuja kwenye wilaya ya Mbozi inataka kuonekana ni mateso kwa wana Mbozi. Hapana, hospitali ni ya kwao Mbozi na mkataba tuliosaini watatibiwa kwa vigezo vile vile vya kiwilaya, kwa sababu sisi hatujabadilika kuwa wilaya, ni wilaya, ila wao mkoa wanaotoka nje ya Mbozi watatibiwa kwa vigezo vya kimkoa. Na hili nimeliona hata mheshimiwa mbunge wa jimbo la